Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mheshimiwa sana Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mheshimiwa sana Mama Mwasa, Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa sana Padre Jovitus Mwijage, Askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, wahashamu maaskofu wakuu wote, wahashamu maaskofu, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali, waheshimiwa viongozi wote wa serikali, ndugu zetu wageni wote waalikwa, waamini na wageni wetu wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Naomba kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania niungane nanyi kwanza kutoa shukurani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kutupatia mchungaji mkuu ndani ya jimbo letu la Bukoba, na hatimaye siku ya leo ambapo amewekwa wakfu na kusimikwa rasmi kuanza kazi ya uongozi wa jimbo. Tunamshukuru sana Mungu kwa namna ya pekee katika kipindi hiki ambapo jimbo hili lilihitaji mchungaji mkuu, na kwa kupitia Baba Mtakatifu wetu Francisco akamteua Padri Jovitus Mwijage ambaye leo amewekwa wakfu kama askofu wetu wa jimbo la Bukoba. Pamoja na shukurani kwa Mwenyezi Mungu, tunazo shukurani nyingi kwa Baba Mtakatifu Francisco kwa namna ya pekee kupitia kwa Askofu Mkuu Angelo Accattino kwa uteuzi wa askofu katika jimbo la Bukoba, lakini ikiwa tu ni sehemu ya utekelezaji mkubwa aliofanya ndani ya nchi yetu, kutupatia maaskofu katika majimbo yote yaliyokuwa wazi, na hivi kufanya majimbo yetu yote 35 sasa kuwa na wachungaji wakuu. Tunamshukuru sana Baba Mtakatifu. Tunashukuru wewe kwa namna ya pekee Baba Askofu Mwijage kwa kukubali uteuzi wa Baba Mtakatifu na kubali kubeba msalaba huu wa kuliongoza jimbo. Sisi maaskofu wenzako tunakuahidi ushirikiano katika safari yako ya utumishi na kukuunga mkono katika yale yanayowezekana ili uweze kutekeleza wajibu huu uliokabidhiwa. Baraza linamshukuru kwa namna ya pekee kubwa sana baba yetu Desiderius Rwoma kwa nguvu kubwa na kujitoa kwake kuliongoza jimbo la Bukoba mpaka ilipotimia wakati wake wa kustaafu. Baba Roma, tunakushukuru sana, tunakuombea tena afya njema, Mungu azidi kulinda. Basi katika kipindi cha mapumziko yako uweze kupata nafasi hiyo pia ya kumshukuru Mungu. Shukurani nyingi pia kwa Baba Kilaini ambaye ulikubali kupokea wajibu wa kulisimamia jimbo pale ambapo Baba Roma alistaafu, hatimaye mpaka leo ambapo unalikabidhi jimbo hili mikononi mwa Baba Jovitus. Asante sana kwa mchango wako. Tunakushukuru kwa namna pekee Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, kwa utayari wako wa kuja kuungana nasi katika tukio hili, ukiwa ni kiungo kati ya kanisa na serikali na utambulisho wazi wa mahusiano mazuri ambayo yanajijenga kati ya kanisa na serikali na kati ya serikali na dini mbalimbali. Asante na karibu sana. Baba Jovitus Mwijage, tunaelewa kabla ya uteuzi wako umekuwa mtumishi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ukishughulikia mashirika ya kipapa nchini. Utendaji wako huo umekujengea uzoefu mkubwa ambao baraza leo lina matumaini makubwa kwamba baada ya utumishi huo unarudi sasa kama askofu kuendelea na kazi ya kulitumikia kanisa. Kumbe tuna matumaini na mchango wako mkubwa na uzoefu uliojichotea katika utumishi wa kimataifa kuleta sasa ndani ya baraza letu. Karibu sana. Kwa niaba ya maaskofu tunakutakia utendaji mwema. Tunaomba ndugu zangu waumini mshirikiane na askofu ili basi mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaweze kutekelezwa ndani yetu. Tunakukaribisha sana ndani ya baraza. Mungu akubariki. Asante sana. Baada ya hayo, sisi tunaongozwa na miongozo yetu ya utendaji. Naomba kwa niaba ya Rais nikukabidhi katiba yetu ambayo ndiyo itakayokusaidia katika utendaji mbalimbali. Hongera, asante sana. Na kwa kumalizia sasa niwaalike wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, wawakilishi wa majimbo, wawakilishi wa taasisi za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuja kumuunga mkono ndugu yetu kwa kile kidogo ambacho tumemwandalia. Tutaanza kwa kutoa zawadi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na baada ya hapo tunakaribisha kila askofu kwa ajili ya zawadi.